Mambo vipi? Natumai kwamba uko fresh sana. Ni siku nyingine nzuri sana, nimeona sio mbaya kama nikimtafuta mwamba. Huyu mshikaji nimeanza kumuona kwenye kazi zake za kufanya zile video challenge za singeli sana na nyingine nyingine nyingi sana ambazo alikuwa anafanya, lakini baadaye sasa nikaja kumuona ameanza kufanya masuala ya kwenye sherehe, yani ile kama tunavyojua, yani kwenye sherehe kuna sherehe nyingi ambazo zinatokea za ndoa sasa uzazi, lakini ndoa sana sana, mshikaji anaenda na madola pale. Nasema sio mbaya kama nikimtafuta aweze kutuambia madola yale anatoa wapi, wakati ni kijana mdogo ukimuona. Mimi ni mtu na nusu. Hii ni Utaipenda TV, subscribe ili kwamba taarifa zote zikufikie kwa wakati. Ni aje mzee?
Safi brother.
Kama kawaida, Mishe sikoje?
Kawaida kabisa. Ah, mishe ziko poa, namshukuru Mungu anasaidia.
Naona umeshikilia bonge la power bank.
Hapa na milioni 90 mkononi.
Milioni 90.
Milioni 90 bro.
Power bank pekee.
Peke yake tu, hapo bado simu.
Kijana, utatuua. Ili power bank umesema milioni 90.
Hii ni milioni 90.
Ya umenikata kabisa, nitaka niulize bei lakini naona umeingia moja kwa moja kwenye bei.
Yani milioni 90 kabisa. Yaani hapo hatujazungumzia swala la simu hiyo.
Wati ngapi hiyo?
Ah, hii hapa ni wati 400.
Wati 400.
400
Ni 400 au ndo 40,000?
Sio 40,000.
Ni 400.
Ni 400 kabisa. 400 ile ya wati ile. Kwa sababu ukisema 40,000 ni zile ndogo ndogo ndo aga zinakuja na hivyo.
Okay. Kwa hiyo chenyewe kinapiga hadi siku ngapi yani kikijaa vizuri?
Yaani hapa ili ijae inatumia siku 2 kavu.
Siku 2 kavu.
Siku 2 kavu kabisa, na ikisema tu kwamba nianze kuitumia mimi naweza kufanya hata wiki nzima natumia tu simu yangu.
Wiki nzima. Simu.
Yani simu yangu tu. Yani situmii simu yote ile, iwe tu simu yangu. Kwa siku naweza nikachaji mara 4, lakini iwe ni wiki nzima ya kuenea.
Kwa ile power bank ndo tumenunua ngapi?
Hii hapa ninunua ni yani hapa nina milioni 90.
Basi. Maliza, mimi nikajua tena utarudi ukasema majibu mengine, kumbe ni mle mle, yani milioni 90 humo humo.
90 humo humo.
Jamani. Sawa, sasa harakati zikoje lakini mtaani huko?
Da, mtaani tuko sawa, tunamshukuru Mungu. Sema tu harakati za kazi hazikosagi. Ila tupo poa kabisa.
Zamani nilikuwa naona unafanya challenge sana. Yaani zilikuwa ipiti wiki, tunaona challenge imekuja imekuja imekuja. Sasa hivi naona kidogo unakuwa na delay. Shida nini?
Ah, naweza nikasema eti kwamba zamani nilikuwa nafuatilia sana wasanii hapa kambini, wengi sana. Na nilikuwa nawapenda sana. Nilikuwa nawafuatilia wengi kabisa. Kwa hiyo msanii anaweza akatoa ngoma asipokuja kuniona mimi kunipa. Mimi nachukua ile nyimbo naifanyia challenge kama nitakavyopenda mimi. Lakini kwa siku hizi naona kama wamenisusa, lakini ndafanya chini juu, lazima nitarudi kwenye nafasi yangu. Sababu hiyo nafasi yangu sioni mtu ambaye anaweza akakaa kwenye hiyo nafasi yangu mimi. Hiyo ni ya kwangu kabisa.
Nani ambaye alikuinspire ukasema kwamba ngoja niingie kwenye hii career, niwe nafanya challenge tu?
Yaani mimi alikuwa ni mawazo yangu tu. Hakuna mtu yote ambaye alonishawishi. Sema mimi mtu ambaye napenda sana sana. Kwa napenda kupush watu ikana kwamba tufike mbali. Muziki hapa kwetu tufike mbali.
Sasa unadhani mpaka sasa hivi tokea umeanza hizo kazi mpaka sasa hivi faida gani ambazo umezipata au umenufaika vipi kupitia hizo challenge zako?
Ya mimi cha kwanza mimi account yangu mimi nalipa. Account yangu mimi nalipa. Na cha pili naweza nikasema eti kwamba kuna wale wasanii ambao wanaweza kaa akitoa ngoma yake ili mimi niifanyie challenge kidogo anakuja kunibless, ila mimi simuombi. Ila anaweza akaja tu akaja na kidogo, ni mdogo wangu, chukua sabuni hapa. Inakuwa kama na hivyo, uweze ukajenga nyumba, uweze ukanunua gari, lakini mahitaji madogo madogo inakaa inakusaidia. Kama hivyo.
Kwa hapa kwetu challenge ambayo ulifanya ukasema kwamba hii hapa imeniingizia, ukiachana zile ambazo umefanya za mjini, mimi najua kuna ile nyimbo kama ya msiba hivi. Ile naona ilikupeleka viral sana. Dunia. Kwa hapa kwetu hivi ambayo uliona ilikupeleka viral sana?
Ya, ambayo naweza nikasema ilimpeleka viral sana, naweza nikasema ni muziki wa Nyago. Mimi nisiwe mnafiki kabisa. Ni ya Nyago na sijui msanii fulani ambaye alifariki siku hizi ngapi tu hapa.
Na Mr. Gavi.
Mr. Gavi.
Ile ilikupeleka viral sana.
Ile kabisa. Ile ndo naona kidogo kidogo ilinisogeza.
Sawa. Nitakuuliza swali ambalo linakuwa la upinzani kidogo. Hivi wewe Nyago na Follow Bugatti waga ni uko wapi sana?
Mimi ni mtu wa follow.
Wewe ni mtu wa follow.
Yani 100% kabisa mimi mtu wa follow. Yani ukiniambia mambo ya Nyago, yani tusimzungumzie sana hapa.
Yeah. Matusi, yani mtu anapomgusia Nyagomani mbele yako.
Yani ni kama matusi kabisa. Lakini ukimzungumzia follow, hapo tunaweza tukakesha hapa mpaka yani sijui tunaweza kufanya hata siku 3 tuko hapa hapa tu.
Nakubali sana. Wewe nini ambacho kilikuvutia kwa follow kiasi kwamba unamkubali hivyo?
Ya, sema yule jamaa mimi namkubali kwa sababu jamaa waga anaga dharau. Sema ni mtu wa watu. Salamu kwake ni kitu rafiki sana. Ndio kitu ambacho waga nampendeaga hicho. Lakini mdogo wetu hapa Mr. Pimbi, kidogo anadharau sana. Yaani masuala ya kusalimiana hivi.
inakuwa ni kipengele sana kwake.
Sawa bwana, mimi nikaja kuona, nimeshuhudia kwa macho yangu sherehe kama tatu, ambapo sherehe zote hizo ulikuwa unatoa madola. Sherehe ya kwanza ni kule chini kwa Nyagomani, ulitoa madola. Sherehe ya pili kule kwa Balenciaga ulitoa madola, na nyingine nyingi. Una tabia ya kwenda kuchafua hali ya hewa kwa kumwaga madola, yani kuvunja rekodi na kuweka rekodi yako ambayo mtu yeyote hajavunja. Natamani kujua yale madola kwanza yametoka, yani yametoka wapi, yanatokaga wapi, unayo au kuna namna ambayo unafanyaga kini macho maloloso mengi?
Bro, mimi na madola. Mimi na madola mengi sana.
Una madola.
Ya, mimi na madola. Sema kama nilivyo, yani unaweza ukaishi na watu ambao hawakusaidii na ukaishi na miungu ambayo inakusaidia kitu chochote kile. Enda pale ambapo unajua pana hela. Mimi naamini sana miungu. Mimi napenda sana vitu kama na hivyo.
Unaamini kwenye mababu ndo sio miungu?
Yani mababu wangu mimi. Wananibless sana vitu kama na hivyo. Kwa hiyo naweza kumuomba nikamwambia bwana nimfanya moja mbili tatu hapa nikaipata hiyo pesa au nikakupeleka tu sehemu tukaenda mwenyewe ukaenda kushuhudia, lakini labda kuogopa.
Ukanipeleka mimi.
Yani mimi nikakupeleka sehemu, sema labda uoga wako ndo maskini wako.
Sasa mimi sitaka hela. Unaogopa vipi? Kwani kuna nini ambacho kinatakiwa yani ni ili twende hapo?
Ya, kwanza swala la hela naweza nikakwambia tu kwamba kwa sababu mimi kila mwisho wa mwezi waga nachinja mbuzi.
Wewe unachinja mbuzi.
Mimi kila mwisho wa mwezi waga nachinja mbuzi na kwa kama surprise kwa watu. Naweza nikachinja mbuzi hapa, nikaita wanangu tukala, lakini hawatojua ile mbuzi imetoka wapi. Vitu kama na hivyo.
Mimi sijawahi kuitwa mzee kwenye hizo mbuzi.
Ila mwisho wa mwezi unafika hivi, leo ni tarehe 31, kesho tarehe 1.
Leo ndo watu watakiwa kula mbuzi leo tarehe 31.
Leo ilichelewa sana, ila kesho mida kama saa 4 asubuhi hivi nitakupigia tu simu, simu zitaita, nitakupigia.
Simu zitaita.
Simu zitaita, utakuja uone hicho kitu.
Kwa hiyo unatoa kafara kila mwisho wa mwezi ili kupata madola.
Yeah, hiyo inawezekana. Yaani natoa kafara, lakini sio kafara za watu kwa sababu yani mimi nachinja ni nyama.
Basi ndio umesema unachinja mbuzi.
Nachinja nyama, tuna bless na wanangu tunakula, lakini swala la eti kwamba nime nani eti kwamba nimeua mtu, mimi sijawahi kuua mtu na waga sipendi mazoea sana kuua mtu.
Okay.
Sio vitu vyangu.
Kwa hayo madola yanatokana na kafara hizo au hela zako tuseme kwa ujumla.
Mimi ukisema kafara hapo unanikosea. Nasema yani ukisema vitu vingi utakuwa unakosea. Mimi nasema dola.
Madola.
Yani madola kabisa.
Yaani tusiweke hizi hela nyingine nyingine shilingi.
Mimi labda unaweza ukaweka lakini na usiweke, kwa sababu watu wanaenda na mkumbo sana. Unaweza ukasema eti kwamba zinatoka huko na zote zikawa zinaonekana zinatoka huko, kumbe zingine zinatafuta njia nyingine.
Okay.
Kule ni swala la madola tu ndio zinatoka huko.
Yaani madola yanaenda kutoka kule.
Ndio yanatokaga huko.
Mimi kile chumba nilikiona kile kinaogopesha kinoma. Sema kile chumba mshikaji vipi huyu? Kuna maneno yale akawa anaongea, yale maneno kuna namna nishakusikiaga yale kama ulijazia tu pale. Lakini naona chumba kile kimeandaliwa vizuri na ukiangalia kabisa yani imeandaliwa kabisa kama kimekaa kaa yani kama sehemu ya ajabu ajabu.
Hapo lazima watu wataongea sana. Ndio maana nikwambia hivi ni bora ukaishi na watu ambao wanakusaidia pesa. Ni bora uishi na majini ambao wanakupa hela.
Kuliko kuishi na watu.
Kuishi yani kuliko kuishi na watu ambao hawakusaidii chochote kile. Ni sasa na bure.
Okay. Sawa. Tukija sasa kwenye upande wa mtaani, yale mambo wewe yanakunufaisha vipi unapoenda pale ukatoa madola yale? Kuna muda unatoa hadi 400 sijui 300 sijui mia ngapi. Wewe unafaidika na nini unapotoa zile hela?
Yaani mimi pesa zangu nikipewa kule lazima inakuwa ni kama ni zawadi, ni zawadi. Ndio maana nikwambia kuna muda kila mwisho wa mwezi nikichinja mbuzi naitaga wanangu tunakula. Kwa hiyo hata zile dola naweza nikamwambia bana chukua hizi nenda utoe sehemu fulani. Anaweza nikazipewa kule nikaja kuzipeleka sehemu nyingine. Ikawa kama na hivyo. Kwa hiyo inanufaika sana na sherehe hizi hapa kambini.
Na zinavotoka zinakuwa zenyewe tu. Sio kwamba tunaibia serikali.
Zinakuwa ni hamna, mimi waga siibiagi serikali. Na siwezi nikafanya hivyo.
Zinakuwa zenyewe kabisa, yani zile zenyewe zenyewe.
Zenyewe kabisa. Kwa yote ambayo nishawahi kumpa, mfuate muulize na wapi aliendaga kuchange, basi atakwambia peke yake.
Wanasemaga kwamba zile wewe unakuwaga sijui ni makaratasi yale ni kopi, ulitoa kopi kwamba zile ni kopi sio hela zenyewe zenyewe.
Mimi siwezi nikatoa kopi. Mimi kopi naitoaje kwanza? Afu kopi ya dola ni RB. Siwezi nikaweza kuzitoa hizo kopi.
Kitu ambacho hakipo kabisa.
Yaani hakipo kabisa. Zile zinakuwa ni OG, yani ni zile ni dola kweli. Wewe oa afu uone.
Mambo ni mengi. Wengine mimi nishaoa mdogo wangu.
Wewe oa afu ujionee.
Kwa niongeze tena chuma kingine?
Sema ukiweza ukitaka madola ongeza tutakuletea.
Jamani, mbona unanishawishi? Unataka uniingize kwenye dhambi.
Yaani ukitaka madola wewe oa tutakufurahisha.
Watu wanasema hivi, unapotoa zile pesa, yale madola, si ndio?
Unachukua tena, ni wanakurudishia?
Ya, mimi naweza nikasema kama una simu ungempigia Nyago atakwambia. Sikuwahi kumfuata kwenda kuchukua zile dola. Kama una simu mpigie nani Balenciaga atakwambia sijawahi kwenda kuzichukua hizo dola na sinaga mchezo kama na huo kwenda kuzichukua.
Yaani kwa tuseme wewe ndo kijana wa madola.
Yaani mimi naziachaga tu, yani zinabaki. Na mpaka saizi kuna sijui ni sister nani yule ambaye niomba dola pale pale kwenye sherehe baada ya mimi kutoka. Nilibaki kama na dola moja mfukoni hivi. Nilimpa, mpigie simu muulize, atakwambia mpaka muda huyo dola anayo.
Anayo.
Na sijaenda kuichukua.
Ah, kijana mbona kama upo serious na unaniogopesha?
Hapa tunaongea tu kawaida.
Unanitia hofu. Sawa, kwa hiyo tunawafundisha vijana nini? Yaani tuwape somo gani kuhusiana na hili ambalo wewe unalo? Kwa sababu mimi nakuona ni kijana mdogo, unamiliki madola, umesema power benki wapo milioni 90 na bado kuna simu hiyo hatujaambiwa bei, hatujajua bei. Nini ambacho tunawafundisha vijana?
Naweza nikamwambia tu kuwa unaweza ukatafuta hela na usizipate ukakuta umri labda ushaenda. Lakini kuna njia zingine ambazo unaweza ukaenda kupata hela kirahisi sana, yaani ukazipata tu bila kafara yote ile.
Ni kwenye Nyarugusu hapa unakuwa unamtamani mwanamke gani ambaye unatamani kutoka naye kwa hawa master?
Yo, mimi katika swala la master natamani mademu wengi sana. Ila mimi swala la kutamani bana,
Unachukua tu na madola.
Ah, mimi na madola lakini dola zangu sio za kufanya vitu kama na hivyo.
Okay.
Yani kuna pesa za kufanya vitu vya hivyo lakini madola kumbuka kwa nayatoa wapi? Kwa hiyo kule ninapoyatoaga kuna sehemu ambayo nawaambia wapeleka hizi dola huku, ufanye hivi, ufanye hivi, utoke uende. Ndio kama na hivyo. Kwa hiyo swala la wanawake kuhusu dola, naweza nikasema tu kwamba hapa kambini sioni mwanamke wa kusema tu kwamba huyu unaweza ukampa dola. Wengine ni wa mashilingi tu, lakini dola unakuwa unampandisha. Dola zina wenyewe bro. Dola zina wenyewe akina Zuchu, watu wa mambele huko. Watu wengi sio hapa kambini. Hapa kambini watu wa mashilingi tu, sio madola.
Sawa, tukiwa tunamalizia malizia ujumbe wako kwa vijana ambao wanatufuatilia sasa hivi, watu ambao wanakutazama wanatamani kuwa kama wewe yani. Wewe wanamiliki madola. Unawaambia nini?
Yaani mimi naweza nikamwambia tu kuwa wakisema sama wanani yetu kwamba wafuate njia yangu sana. Wanaweza wakafika mbali sana. Kwa sababu njia zangu zina mambo mengi, ndio maana nikwambia hivi, nikisema nikuoneshe twende wewe ndio uone napozitoaga bro, uweze ukaingia na uweze ukafika. Sema.